Na serikali imeweka mfumo mzuri kupitia halmashauri zake. Na nafahamu mfumo ulisitishwa kwa muda kurekebisha kutokana na changamoto mbalimbali, lakini ni mfumo unaokwenda kutoa majawabu ya jinsi gani tunawezesha wanawake na makundi mbalimbali kiuchumi ili waweze kushiriki kwenye uchumi wa nchi yao na hatimaye hata kubadilisha maisha yao binafsi na jamii na familia zao. Lakini pamoja na hayo, imehimiza wazazi kuwajibika katika malezi bora kwa watoto ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili, hususan suala la ukatili kwa wanawake na watoto ambao imekuwa ni changamoto kubwa sana kwa jamii zetu. Ndugu zangu wanawake wenzangu, hatuwezi kuwa na viongozi bora wanaosimama kwenye maadili na wanaosimama kwenye muktadha mzuri wa nchi yetu tusipo sisi watengeneza. Viongozi wanatoka kwenye familia, wanatoka kwa wazazi. Kwa hiyo jukumu la familia na wazazi kuwalea watoto na vijana kuwa kwenye msingi mzuri hatuwezi kulikwepa. Lakini jukumu la familia na wazazi kuwalea na kuwasemea na kuwatetea watoto wetu kukataa ukatili wa kijinsia na ukatili hususan kwa watoto ni jukumu letu pia. Kuna maeneo mengi kamati hii imepita na inakuta kwamba wazazi bado hawatendei haki nafasi zao. Unaweza kukuta mtoto amelawitiwa au amebakwa, lakini mzazi ndio anakuwa ni kikwazo cha yule mtoto kupata haki yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania Taifa chini ya mwenyekiti wake Mary Pius Chatanda na makamu wake Zainab Hamis Shomari imeendelea kutoa maelekezo na kuwasihi wazazi washike nafasi zao za ulezi, za kuongoza watoto na kusaidia watoto. Kipindi hiki tunaona kwamba wazazi wanaogopa watoto kuliko watoto wanavyoogopa wazazi wao. Yaani huko nyuma ilikuwa mtoto akifanya jambo anamwogopa mzazi wake. Lakini leo hii mtoto anamwogopa mzazi, anamwogopa mtoto wake. Na hiyo inachangia kwa kiasi kikubwa kudhorotesha maadili na uwezo wa watoto wetu kuwa na uoga kufanya matendo ambayo ni tofauti na kile ambacho kinahitajika na jamii yetu. Lakini sisi wazazi pia tumeacha jukumu letu la ulezi na kukanya, kukaripia na kuwasaidia watoto wetu wakae kwenye mstari ule unaotakiwa kwenye jamii. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, kamati yenu ya utekelezaji imeendelea kuhamasisha wanachama na wananchi kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la mpiga kura pale ambapo muda wake utakapowadia. Lakini hatukuishia hapo, kwa sababu sisi tunaamini ndio jeshi la Mama Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeendelea kuhamasisha wanawake wajitokeze kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kuanzia mwakani kwenye serikali zetu za mitaa na vijiji. Wanawake hatutaki tena kuwa wasindikizaji. Hatutaki tena kuwa ndugu wapenzi watazamaji. Hatutaki kuendelea kuwatengenezea mazingira wenzetu, sisi tunawasherekea na kuwashangilia na kuwapigia vigelegele. Tunataka wanawake sasa hivi waingie ulingoni, hiyo ngoma tuicheze sote, tupate uwakilishi mzuri, lakini na sisi tuwapigie kura za vishindo wanawake wenzetu watakaogombea hizo nafasi mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, niwahakikishie UWT chini Mama Mary Pius Chatanda haitakuwa kikwazo kwa yoyote atakayependa kugombea kwenye nafasi mbalimbali. Sana sana sisi tutakuwa ni daraja la kuwawezesha na kuwasemea wanawake wote na mabinti wote wenye uwezo wa kugombea nafasi mbalimbali wakagombee bila kuzingatia masuala ya rushwa mbalimbali, lakini pia vikwazo mbalimbali, iwe ni vikwazo vya kimfumo ama yoyote ile. Lakini kwa muktadha huu, ndugu zangu, sisi kama Umoja wa Wanawake tumeshajipambanua, kwa sababu katika historia ya nchi yetu tumepata kuwa na rais mwanamama shupavu, Daktari Chief Hangaya, mama wa taifa Samia Suluhu Hassan. Tumesema wakati ukifika na Chama cha Mapinduzi itahitaji kupata mgombea wake, sisi tutakwenda kumchukulia fomu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tumeona jinsi gani chama chetu kimeweka uwiano na kuwezesha wanawake mbalimbali kushika nafasi mbalimbali za uongozi, na hatimaye tumeweza kushika nafasi ya juu kabisa. Basi hatuna budi zaidi ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, na wakati ukifika hili jeshi ndo litakwenda kufanya kampeni na kumweka tena Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye hii nafasi akiwa amepigiwa kura za kishindo. Ndugu zangu, ziara hii imekuwa na mafanikio makubwa kwa jumuiya yetu ya wanawake Chama cha Mapinduzi. Tumeweza kuongeza wanachama 14. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo yametokana na kamati yetu ya utekelezaji ya UWT ya Baraza la UWT Taifa chini ya mwenyekiti wake na makamu wake. Lakini pia ndugu zangu, tumeweza kufanya jumla ya isiyopungua 737, na hii inazungumzia mikoa ya awali ambayo iliweza kutembelewa na mwenyekiti wetu na makamu wetu. Lakini pamoja na hayo tumeweza kufika kwenye kata au wenzetu wanaita sheia sio chini ya 750, haijawahi kutokea kwenye historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania. Na wilaya 62, lakini jumla ya miradi 1284 imeweza kukaguliwa, na kama nilivyosema awali mikoa 10 imeweza kufikiwa kwa ile raundi ya kwanza. Maelezo yanavyoendelea nitayatoa hapo baadaye. Lakini kama nilivyoelezea, kazi ya UWT ni kusema, kuona, kutatua kero mbalimbali, na kupitia ziara hizi kuna changamoto ambazo zimebainiwa, ikiwemo baadhi ya vijiji kuto umeme, miradi baadhi kukamilika kwa hususan maboma ya shule na zahanati. Pia kuna maeneo yako upungufu wa watumishi katika baadhi ya sekta kama elimu na afya, na uhaba wa maji safi kwa baadhi ya vijiji. Lakini pia kamati ya utekelezaji wa Wanawake wa Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Mary Pius Chanda imeelekeza sekta husika ya nishati kuhakikisha vijiji ambavyo bado havijafikiwa umeme kuhakikisha nishati hiyo inapatikana kwa wakati ili kukuza na kuendeleza shughuli za kiuchumi katika maeneo hayo upatikanaji wa umeme. Lakini pamoja na hayo, changamoto nyingine iliyobainika ni pamoja na baadhi ya wabunge wa viti maalum wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuto kufanya mikutano ya hadhara maeneo yao. Sasa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania chini ya mwenyekiti wake ndugu Chanda inaelekeza viongozi wote wasimamizi katika sekta zenye changamoto husika kushughulikia kwa haraka katika kutatua changamoto hizo. Lakini katika kuendelea kuchukua hatua, pia imeelekeza wabunge wote wa viti maalum ambao wamepitia Umoja wa Wanawake wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi kufanya mikutano ya hadhara kwenye maeneo lao kwa lengo ya kusikiliza na kutatua kero mbalimbali zinazowakumba wanawake na wananchi kwa ujumla wao, na kuyasemea mazuri mengi yanayofanywa serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hapa lazima ifahamike kwamba ukipewa dhamana ama tiketi ya kushika nafasi mbalimbali za dola, dhamana hiyo unapewa na Chama cha Mapinduzi. Lakini sisi Umoja wa Wanawake wa Tanzania Tumepewa pia kwenye nafasi mbalimbali maamuzi. Vyema hapa tukaondokana na zile kasumba kwamba tuna deal tu na wajumbe, vikao vya wajumbe, wajumbe wanapewa kanga, wanapewa mambo mbalimbali, lakini kundi ambalo tumetumwa kuliwakilisha hatulisemei, hatulitetei na hatujiunganishi nao. Kwa hiyo kamati yenu ya utekelezaji wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania imeelekeza wabunge wote wa viti maalum wanaotokana na Umoja wa Wanawake wa Tanzania kuhakikisha wanafanya vikao vya hadhara, kuhakikisha wanakwenda kwa wanawake makundi yote kujua shida zao, changamoto zao na kuzisemea na kuziwasilisha kwenye, na hii itatusaidia kuweza kuona kwamba wale tunaowapa ridhaa jumuiya, lakini na sisi kuweza kupunguza za wakina mama. Wakina mama oye! Kupunguza za kina mama tukiwa tuna deal na watu wale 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 kila siku, ilhali wakina mama wako wengi kwenye makundi yao yako mengi. Kwa hiyo maelekezo ni lazima vikao vya hadhara vifanyike. Na uzuri, mimi binafsi nimeandika barua na kusisitiza hili, na ni imani yangu maelekezo haya yatafanyiwa kazi na iweze kutusaidia sisi kama chama tuendelee kuwa sikio wanawake wote nchini Tanzania, kusikia kero zao, kuziwasilisha maeneo husika ili ziweze kufanyiwa kazi. Ndugu zangu, niliona nitangulie kusema hayo kwa sababu inapasa kujua ni jinsi gani pendwa imejikita katika kuwasemea wakina mama, lakini pia kuisaidia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kufikisha malengo yake, lakini pamoja na hayo kuelezea utekelezaji wa ilani ya uchaguzi Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025. Sasa ndugu zangu, kama nilivyoeleza kusema, uongozi wa ndugu Mary Pius Chatanda ni uongozi ambao unatengeneza historia nyingi, na historia nyingine ambayo inakwenda kutengenezwa ni wiki hii inayofuata kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Umoja wa Wanawake wa Tanzania, vikao vikuu vinakwenda kufanyika katika visiwa vya Zanzibar. Tutafanya sekretariat yetu Zanzibar, lakini kamati ya utekelezaji Zanzibar, lakini kwa mara ya kwanza Baraza Kuu la Umoja wa Wanawake wa Tanzania Chama cha Mapinduzi itaketi katika visiwa vya Zanzibar. Muungano oye! Muungano safi! Mapinduzi! Mapinduzi! Na hivi tunavyoongea ndugu zangu, tayari timu nzito ya mwenyekiti wenu pamoja na kamati yake ya utekelezaji kuanzia tarehe 25 mwezi huu wa 10 mwaka 2023 imeanza kutembelea mikoa mbalimbali yote ndani ya visiwa kwenye wilaya zake mbalimbali na kuangalia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2000. Sasa kilele cha mambo yote haya ambayo tunayafanya Zanzibar, 9 mwaka huu mwezi wa 3 tulifanya sherehe za kishindo za kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, na sherehe ilifanyika hapa Dar es Salaam katika viwanja vya Uhuru. Sasa kwa sababu tulifanya kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Sasa hivi kamati tekelezaji iliridhia vikao vifanyike Zanzibar, lakini pamoja na hivyo vikao tuweze kufanya sherehe ya kuongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, akiwa anasherehekea miaka 3 ya mafanikio. Mwinyi oye! Miaka 3 ya mafanikio. Na sisi UWT tumesema kauli yetu hili ni miaka 3 ya mafanikio, neema ziendelee. Kwa sababu yeye Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi alivyokuwa anafanya kampeni zake alisema yajayo nini? Neema zinakuja hivi. Sasa neema hizo tumeziona. Zanzibar huoni huko nyuma ulikuwa kuna kipindi unasema hii ni high season, kwamba ni kipindi ambacho watu wanakuwa wengi kwenye vile visiwa na kuna kipindi cha kupoa. Lakini safari hii hakuna cha high season.